Nimerudi kwa sababu nataka nioperate kila kitu mimi mwenyewe. Sitaki kuweza kuachia watu, kwa sababu mara zote watu ndio wamekuwa wakiniangusha. Na nimekutana na komenti mbaya sana kuhusiana na kampuni yangu. Siwezi kuwa huko natafuta pesa, alafu watu wanaharibu jina la kampuni yangu. Ndio maana nimeamua kurudi nchini. Na ninachotaka kukifanya leo hii ni kwenda pale ofisini kama mtu wa kawaida kabisa ambaye ameapply kazi, anaenda kutafuta kazi.
Unadhani utapata kazi kweli rafiki yangu? Kama umeshasema hali ndivyo ilivyo pale ofisini, unafikiri kweli watakupatia kazi? Cleopatra, usije ukakuta unapoteza muda wako. Umekuja hapa kuweza kutengeneza kampuni ambayo tayari kila mtu anaiongelea vibaya. Watu ambao uliwaacha waweze kuisimamia hii kampuni wanaonekana kabisa hawaelewi ufisadi unaoendelea katika hiyo kampuni. Lakini je, una imani kwamba utaweza kuitoa kampuni hii na kuisafisha jina lake?
Cutie rafiki yangu, nachoweza kukwambia ni kwamba tayari nimeshaweka mipango yote sawa. Nimemwambia yule ambaye mimi nilimkabidhi kampuni amwambie mkurugenzi ambaye yeye amempatia kampuni kwamba kuna mtu wake anaenda, na ndo mimi ninakwenda pale. Wanapatiana kazi kwa vimemo na mimi nitapata kazi kwa iko kimemo. Kwa hiyo ndoa shida katika hilo, nitairejesha kampuni yangu katika nguvu ambayo mimi naitaka ili iweze kusaidia watu, lakini sio kuwanufaisha watu wachache.
Mimi nikutakie kila la heri Cleopatra, na nikukaribishe tena nchini. Nimefurahi sana kuweza kukuona na nimefurahi rafiki yangu kuweza kurejea, kwa sababu kiukweli nilikuwa mpweke sana. Na nikukaribishe saluni kwangu. Wakia Mungu tena utafurahi. Najua wewe unapenda mambo ya massage, kurelax na nini, kila kitu kiko pale. Cleopatra my friend, mimi nakutakia the best. Lakini pia usiache kunitaarifu kila kitu kinachotokea. Hata mambo yakienda kombo usiache kunitaarifu. Usije baadaye ukaondoka nchini bila kuniaga.
Thank you so much. Lakini pia nikuombe Cutie, usishare na mtu yoyote hii secret ambayo nimekupatia. This is a secret, na nataka ibaki between the three people, mimi, wewe na niliyemkabidhi kampuni, mpaka nitakapoiweka kampuni yangu katika mstari.
Usijali kabisa katika hilo, wala halina shaka. Hivi wewe nyangumi mzee, unafanya nini huko jikoni? Yaani watu tushindwe kuanza vikao kwa sababu wewe mama mzee umeshindwa kupika chai kwa wakati? Nisamehe sana mama. Kwa kweli leo vitafunwa vilichelewa kidogo, ndio maana chai nayo imechelewa, lakini usijali, kama nusu saa hivi chai itakuwepo mezani. Hiyo nusu saa nani ambaye anakusubiria? Nani ambaye anakusubiria? Aliyekuambia kwamba nakupa nusu saa ni nani? Wewe tumekuajiri hapa kazini ili uweze kufanya kazi. Unatakiwa kama unaona kwamba vitu vitachelewa, amka hata saa 8 ya usiku uje ufanye kazi. Watu wanatafuta kazi, wewe mzee kigego unakuja kucheza na kazi hapa? Au nikufukuze huko? Hapana mama, usinifukuze kazi. Mama, hii kazi naitegemea. Naitegemea sana kuweza kumsaidia mwanangu. Kama iwapo unaitegemea hii kazi, utafanya kazi iliyokuleta hapa. Umesikia wewe? Wakati wenzako katika umri wako walikuwa wanapambana waweze kujitoa katika maisha ya shida, wewe ulikuwa umekaa unakata kiuno, eh? Ulikuwa umekaa unazungusha kiuno. Ndio maana umeishia maisha hapa. Sasa usitake nikaja nikafanya vitu ambavyo utajutia katika maisha yako. Umesikia wewe ng'ombe maji wewe? Nimekuelewa, nimekuelewa mama. Nimekuelewa vizuri kabisa bosi. Nitafanya kama unavyotaka mama. Usinifukuze kazi mwanangu. Mimi unaniona hivi? Mtoto wangu yuko hospitali mama, ni mgonjwa. Utakaponifukuza kazi nitapata wapi pesa ya kuweza kupeleka kule wakaweza kumpatia hata dawa mwanangu? Hiyo sio kazi yangu mimi kujua atapatiwa dawa. Kwani akifa mimi inanihusu kitu gani? Mimi ni ndugu yako, alafu sikome kuniita mwanao. Sina mama maskini kama wewe. Sina mama wa namna yako mchafu namna hiyo. Unataka kuniletea umaskini mimi? Sasa hivi nione chai, nguruwe pori wewe. Dakika 5 zikipita haujaleta hiyo chai mezani, nimemwajiri mtu mwingine. Hivi ndugu zangu jamani, kwa nini tunateseka namna hii? Yaani sauti zetu hakuna hata anayezisikiliza.
Ukiongea kidogo, jamani, kuna mwenzetu msaliti kashaenda kusaliti. Huyo msaliti jamani, nyinyi atachomwa, atachomwa moto msaliti. Kwa nini tunafanyiwa namna hii? Tunapewa makazi, yaani ukiongea tu kitu kidogo tayari. Hivi ndugu zangu nyinyi jamani, mnaonaje maisha hapa ofisini? Mi kama nachoka, naishiwa nguvu. Mimi sijui nani ambaye ameenda kunishtaki. Juzi nimekuja nimepigwa kabisa vibao na bosi. Kiukweli huyo mtu aache tabia yake. Alafu anabeba vitu vya uongo na kwenda kumwambia bosi, wakati unamjua kabisa bosi mwenyewe ana makasiriko kama nini. Mimi ni kazi yangu naitaka, tena naipenda vizuri kabisa. Jamani, hebu tuachane hayo mambo ya kwenda kuchomeana kwa bosi, sio kitu kizuri. Leo unajidai huko upande wa bosi na anakupenda, kesho akishindwa kukupenda atakufanyia vituko kama anavyotufanyia sisi.
Yaani mimi ndo nimeshachoka kabisa. Ningepata kazi sehemu nyingine, wala hata msingeniona hapa. Mimi mambo ya kugombezwa kama mtoto mdogo jamani, nimechoka, yani nimechoka kabisa. Sijui kwa nini bosi anatufanyia hivyo. Sheila anatufanyia sisi kama si wanawake wenzake. Ukiongea tu kidogo tayari anakupiga. Ni kazi gani hii tumekuja kupigwa kama watoto wadogo? Wengine tumewaacha wenetu majumbani kwetu, lakini mtu anakuja kututreat sisi kama watu wasiofaa.
Yaani badala mfanye kazi, mnakaa hapo mnaanza kupiga kelele. Sasa mtu akiwakuta hapo, si ataanza kusema kwamba ndo wale wale mnaanzaga kukaa ofisini na kuanza kumwongea. Jamani, mtu asiyetaka matatizo ajiongezei matatizo. Lakini ofisi, Abigail, Amaya, Linda, yaani midomo yenu imechongoka. Sio kwamba nawasema vibaya, wala mimi sio msaliti, msiniangalie kwa macho hayo. Mimi nawaambia tu tuchape kazi.
Alafu huyu Shibeda huyu ndo na wasiwasi naye. Wenda unaweza kuwa msaliti wewe, unaonekana kabisa. Maanake wenzako tukiongea, wewe huna cha msingi chochote unachochangia. Tena unafurahia kabisa bosi akija hapa na kutukana, lakini sijawahi kumwona bosi akiwa anakutukana wewe. Sasa kwa nini tusikuisi wewe?
Abigail, Abigail, umeanza kunisingizia. Yaani nakwambia radi likuchane, likupige tena ushindwe kabisa. Mi nimekuja kufanya kazi, sijaja kupiga mdomo mdomo. Mnataka niongee kitu gani? Niongee vitu ambavyo mimi siwezi kuviongea? Unataka nifukuze kazi hapa alafu niende wapi? Nitakuja nyumbani kwenu kula? Hebu achana na mimi bwana, nendeni mkafanye kazi huko. Mume wangu, iwapo ni watu wawili tunawaajiri na tayari mkurugenzi ameshasema ana mtu wake, basi hakuna shida. Tumchukue huyo mtu mmoja wa mkurugenzi, alafu tumwajiri na huyo mtu mmoja ambaye mimi nimesoma naye. Ni vizuri kuweza kumwajiri mtu ambaye namfahamu, tutajua namna gani ya kuweza kumcontrol. Katika hii kampuni tunahitaji kuwaweka watu katika nafasi zao. Mkurugenzi amekuamini, hatutakiwi kumdisappoint.
Sheila, mke wangu, natumaini huyo mtu wa mkurugenzi ambaye anamleta hapa hatutuletea balaa, kwa sababu sio amekuja kutumwa hapa kama sehemu yake ya kuchunguza. Hapa tunahitaji kufanya kazi vile ambavyo tunataka sisi. Wanachotaka wao ni kampuni yao iweze kuingiza pesa, lakini tunachotaka sisi ni kuweza kupata pia pesa, tuweze kutengeneza familia yetu. Mke wangu, haya makampuni waga yanaisha.
Kweli kabisa Neo, mume wangu, haya makampuni huwa yanaisha na inabidi tuwe makini sana na huyu mtu wa mkurugenzi. Usije ukakuta ametuletea kivirus hapa cha kuja kutuchunguza. Inabidi tuwe makini sana na inabidi tumsome huyo mtu, na hata ikiwezekana tumwekee la kumwekea na tumfukuze kazi. Sidhani kama mkurugenzi anaweza kulizuia hilo, kwa sababu yeye hayupo hapa nyakati zote. Ikiwa tutamwekea kwamba ameiba, unadhani kwamba anaweza kumtetea?
You are right, my wife. Ndio maana nilioa mwanamke mwenye akili kama wewe. Wizi mkurugenzi hawezi kutetea na hawezi kuvumilia, na ikiwa ataona kwamba huyo mtu aliyemleta amekuja kumsaliti, sidhani kama mkurugenzi anaweza kuchukua nafasi nyingine kuweza kumpatia mtu mwingine nafasi. That is the only opportunity which we have. Hii ofisi inabidi tu operate sisi wenyewe bila kuwa na usaidizi wa mtu mwingine ama mtu mwingine kuweza kutuangalia.
Tumwite kwanza huyo mtu wa mkurugenzi, tuje tumfanyie interview, alafu tutaendelea na mazungumzo yetu sisi wawili ofisini.
Kabisa, mke wangu.
Apart from kumjua mkurugenzi na mkurugenzi kuweza kukutuma hapa, tungependa kufahamu una experience ya muda gani katika kazi ambayo ulikuwa umeiomba, lakini pia tungependa kufahamu uko nje ulikuwa unasomea kitu gani na umefanya kazi gani?
Nashukuru sana. Kazi niliyoiomba nina uwezo mkubwa wa kuweza kuifanya kwa sababu ni kazi ambayo nimefanya katika miaka yangu 10 ambayo nilikuwa nafanya accountant. Kwa hiyo naielewa vizuri na nawahakikishia kwamba iwapo mkinipa ajira hii, sio tu kwa sababu nimeagiziwa hapa na mkurugenzi, lakini ni kwa sababu nina experience. Mkurugenzi analifahamu hilo na mimi pia nitalionyesha hilo katika kampuni hii ili kuweza kuendeleza maendeleo ya kampuni hii na kuweza kuleta mafanikio katika kampuni hii.
Natumaini yale yote ambayo tutakuwa tunaongea na kurekebishana hapa katika hii kampuni hautakuwa unayabeba na kuyapeleka kwa mkurugenzi, kwa sababu wewe umeletwa na mkurugenzi. Tunachokitaka sio usistaduu ambao unaonekana ndani yako. Tunataka mchapakazi, na natumaini tunaenda kumwajiri mtu ambaye atachapa kazi na kusaidia kampuni yetu na si vinginevyo. Ni sawa?
Ni sawa kabisa. Nitafanya kazi kwa weledi wa hali ya juu na nawaahidi sitowaangusha.
Mbemba, wewe tayari kazi umeshaipata. Unachotakiwa kukifanya ni kuja Jumatatu ukiwa umejiandaa. Na tafadhali hakikisha unavaa mavazi ambayo unakuja ofisini, sio unavaa kama unakuja nyumbani kwako. Hapa ni ofisini. Kwa hiyo nadhani umenielewa. Mimi na mume wangu hapa tumekubaliana, hakuna interview yoyote tutakao kufanyia. Wewe utakuja tu kuanza kazi.
Aisee, mimi nawashukuru sana, zaidi ya sana, kwa sababu kiukweli nimeshahangaika sana huko mtaani. Asante sana dada, asante sana shemeji. Nawahakikishia nitafanya kazi vizuri.
Natumai utafanya kile ambacho unachoambiwa, na kama mtu wangu alivyosema, tunakukaribisha kazini Jumatatu. Uje ukiwa umevaa mavazi ya ofisi. Nitarejea tena. Unaniona mimi nilivyovaa, niko presentable na ndivyo inavyotakiwa. Ile ikiwa kuna kitu chochote kimetokea na unaambiwa ukawe mwakilishi, unaenda mwakilishi ambaye anayewakilisha kampuni, sio kama mhuni wa mtaani.
Natambua kwamba uliapply kazi, lakini interview ilishaisha. Hatuangalii ni kitu gani ambacho umesomea, tunachoangalia ni kitu gani ambacho uko nacho. Tayari tumeshawapata watu tunaowataka. Tulikuwa tunataka watu wawili na tayari tumeshawapata. Sasa kijana, wewe labda tukupatie kazi nyingine ambayo tunaweza kukupatia ni kwamba maybe uweze kupata kazi ya kutumwa tumwa. Kuna kazi ambayo tunaweza kukutuma, aidha kupeleka barua sehemu fulani katika ofisi fulani, ama kuweza kuprint. Ya, hizo ndo kazi ambazo tunaweza kukupatia kwa sasa.
Sawa bosi, unaweza kunipatia tu kazi hata hiyo tu, mi naweza nikaanza nayo, sio mbaya, naweza kulifanya hilo, na iwapo basi ikitokea nafasi nitajaribu tena.
Imekuwa rahisi sana, sio kama nilivyofikiria. Yaani huyu mwanaume na mwanamke ndo wanaoniharibia ofisi. Sitoweza kuwaacha wakaondoka hivi. Ni lazima waweze kulipia kwa kunichafulia jina la ofisi.
Hao mbuzi achana nao, hakuna neno ambalo watakaloliongea ambalo ni jipya. Nitawafanyisha kazi, na kama mtu ana ubavu akatafute kazi sehemu nyingine. Hapa hapamfai, hapa hapataki watu ambao wamekuja kujidai masista du. Nitawafukuza kazi na kuajiri watu wengine, lakini hilo sio la msingi kwa sasa. Sheba, nimekuita hapa kwa sababu wewe ni macho yangu. Nataka uweze kunichunguzia. Kuna msichana mmoja ambaye anakuja anaitwa Cleopatra, ameletwa na mkurugenzi. Nataka nijue hatua, kila hatua anayopiga, anaongea nini na mtazamo wake ni vipi kuhusiana na kampuni, alafu utanitaarifu. Then kuanzia hapo ndo nitaanza kupiga mapigo. Bosi, hilo fanya limekwisha, fanya limekwisha kabisa. Mimi kazi yako nitaifanya tena kwa unadhifu wa hali ya juu. Nafurahi kuwa karibu na wewe Shibeda, nafurahi kwa taarifa ambazo unazonipatia. Naomba na hili usiniangushe.
Kwa nini uliamua kuiacha kampuni yangu mpaka ikafika hatua ile jamani? Yaani mpaka watu wananyanyasika, watu wanaongea vibaya kuhusiana na kampuni yangu, watu wanaajiriana kwa kupeana vimemo.
Cleopatra upase kuni laumu. Nilidhani mkurugenzi niliyempatia asingeweza kusimamia vizuri, kwa sababu hata mimi pia nimekuwa very busy nikiwa nasafiri nje na ndani ya nchi ili kuweza kuweka biashara zangu katika sehemu ninayoitaka. Nafurahia hata umerudi. Nadhani utaweza kufanya kazi nzuri katika kampuni yako binafsi wa ukiwepo hapa nchini.
Kwa kweli nikiwaangalia wale watu ambao wameniharibia kampuni, damu inachemka katika mwili wangu. Natamani niweze kuwararua, natamani niweze kuwaondoa hata katika zile nafasi walizokaa, lakini nimewapa wiki hii tu, sitowaona tena pale. Kila mmoja atakuwa sehemu ambayo na visefu kuwepo.
Unadhani within ya wiki utakuwa tayari umeshafahamu kila kitu kilichopo katika hiyo kampuni?
Yes, Osta, sina muda wa kupoteza. Nahitaji kurudisha kampuni yangu katika mikono yangu kwa haraka sana, na nahitaji kuweza kuweka standard ambazo mimi nazitaka.
Mbemba, mimi nimesha kusaidia tayari ukapata kazi. Sasa kuishia kidato cha 4 sio kazi yangu. Nadhani unajua ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Na nimemwambia mume wangu unaweza kuifanya hiyo kazi vizuri. Naomba usiniangushe. Andaa ripoti ambayo itamshawishi mkurugenzi kuweza kutupa pesa zaidi. Natumai imani yangu niliyoiweka kwako itaweza kukamilika. Usije ukafanya nikajutia, kwa sababu wewe ni mmoja wa mtu ambaye ninakuamini, na ni lazima katika hii ofisi tuwaweke watu ambao tunawaamini.
Na kuahidi hiyo ripoti nitaiandika vizuri, tena nitaiandika kwa umakini wa hali ya juu. Kuishia kidato cha nne kwangu sio shida, hakunizuii mimi kuweza kufanya maajabu. Wewe mwenyewe unanijua Sheila, na ndio maana umeweza kuniajiri hapa. Kwanza niseme asante sana na nitoe shukrani zangu za pekee kwa shemeji kuweza kunikubali mimi nikajiunga pamoja na nyinyi. Huyu mkurugenzi hana mahali pa kutokea, pesa yake ni lazima tuweze kuipata. Siwe na wasiwasi,
Mbemba, unapoandaa taarifa za huu mradi, angalia usiweke pesa nyingi ambazo zitamshtua mkurugenzi. Huu mradi unahitaji pesa, lakini pia ni lazima tuweze kucheza na akili ya mkurugenzi. Tusipofanya hivyo hatutopata pesa. Huyu mkurugenzi anahitajika kuchezewa akili yake kama toi. Mbemba, wewe, mimi pamoja na mume wangu tunajua ni wapi ambapo tumetoka. Hatuwezi kutoka hapa mikono mitupu. Ni lazima tuweze kupata hizo pesa. Lakini pia kwa sababu wewe ni mchezeshaji maarufu, angalia ile akaunti ya walipa kodi. Nayo inabidi tuichezee. Hatuwezi kulipa kodi.
usiwe na mashaka. Mimi nimekuelewa Sheila, na naelewa. Mimi nimepiga madili mengi sana na nyinyi, kwa hiyo hili halitokuwa dili ambalo litanisumbua sana. Mimi nitaisuka na nakuahidi tena nitapata kila kitu ambacho ninachokitaka, na nyinyi pia mtakuwa mmefanikiwa kutokana na dili hilo. Siwe na shaka, nina vifaa vyote na nina watu ambao pia wanaweza wakanisaidia, tukachekecha mtama, tukapata vitu ambavyo vikaweza kutusaidia sisi.
Sawa basi Mbemba, mimi nikukaribisha na pia nikutakie kazi njema. Kuwa makini. Ehe, ulikuwa unanisubiri nini? Ulikuwa unanisikiliza mazungumzo ambayo yanaendelea huko ndani? Hapana bosi, nilikuwa sikusikilizi, lakini nimekuja kwako, nilikuwa na changamoto kidogo. Nilikuwa nahitaji japo unipatie pesa kidogo niweze kwenda kumwona mwanangu hospitali. Unasema nini wewe changudoa kizamani? Ulikuwa unataka pesa kutoka kwangu? Kwa kazi gani ambayo unayoifanya? Hebu simama hapo wakati naongea na wewe. Nisamehe bosi. Kiukweli mwanangu anaumwa. Yuko hospitali amelazwa bosi, kama unavyojua. Leo ilikuwa ni siku ambayo madaktari wanapita na kuna dawa ambayo wamemwandikia. Sina pesa kuweza kununua, lakini nilikuwa naomba niweze kupatiwa hata kiwango cha awali, mnaweza mkanikata katika mshahara wangu. Huyo mwanao aliyelazwa sio jukumu langu mimi Sheila kuweza kumhudumia, wala sikumwambia kwamba alazwe wala aumwe na ugonjwa wote. Kama amepatwa magonjwa ni laana ambayo mmeibeba nyinyi. Hapa hakuna pesa yoyote nakupatia. Na kuanzia sasa hivi wewe mwanamke, kwa sababu sioni kazi yoyote ambayo unafanya hapo, una kazi ya kuokota tu pesa. Sasa Huu ni mshahara wako wa mwisho. Hakuna kazi yoyote ambayo unafanya hapa. Tayari nimeshatafuta mtu mwingine ambaye atakuja kufanya kazi hapa. Wewe utaondoka. Nakuomba, nakuomba jamani, usiweze kunifukuza kazi. Nitaenda wapi mimi? Sikiliza nikuambie. Mimi niko tayari hata kama mtanipatia kazi, mkanilipa mshahara, nusu mshahara, mimi niko tayari, lakini usinifukuze kazi mwanangu. Nahitaji hii kazi. Nahitaji hii kazi, nitapata wapi dawa za kuweza kumhudumia mwanangu? Mama, kama ni hiyo pesa ya dawa niliyoomba ndio inayofanya unifukuze kazi, tafadhali ninakuomba mama. Ninakuomba usinifukuze kazi katika kipindi hiki, nakuomba. Hilo dirisha la uombaji nadhani limeshafungwa. Ungekuwa na akili timamu ungeenda kutafuta kazi mahali pengine. Hapa sio sehemu ya kuja kukaa na kuanza kulilia matatizo. Mimi sio baba mtoto, wala sikukwambia uweke miguu kushoto na kulia uweze kubeba hiyo mimba ambayo unashindwa kuihudumia. Katafute baba mtoto aweze kuhudumia. Hapa hatulewi wamama wajane, wala hatulewi wamama ambao walioachika. Hakuna msaada ambao unatolewa hapa. Hii sio ofisi ya Ijumaa. Sasa kwa taarifa yako, nisikuone tena. Aisee, kwa kweli huu ni unyanyasaji. Hivi mnajua nimemkuta yule mama usafi anavolia. Kweli yule mama usafi amefukuzwa kazi wakati ana mtoto hospitali ambaye anaumwa. Anategemea pesa hizi hizi kuweza kumtibu mtoto wake. Sasa unaniambia mimi nifanyeje? Mimi ananihusu nini? Jamani, mimi nafanya kazi. Nimekuja hapa kufanya kazi na sio kusikiliza matatizo ya watu. Hawezi tu kufukuzwa kazi hivyo. Ina maana kuna kitu ambacho atakuwa amekifanya. Mtu anaweza kukurupuka tu hivyo.
Tatizo lako Shibeda, uwaga unaongeaga kama mnywa pombe. Watu ufikiriage na akili yako wala kuishirikisha akili yako hata kidogo. Amaya hajaongea kitu kibaya hapo. Amaya anamtetea yule mama. Na ni kweli sote tunanyiwa. Yule mama namna ambavyo anavyoteseka, anategemea kazi hii ili aweze kumsaidia mtoto wake. Hujawahi kukumbwa na matatizo wewe, ndio maana sio binadamu. Kwa hiyo unafurahia huyo mama kuweza kufukuzwa?
Unajua we Shibeda, tatizo lako wewe unajiona kama umefika sana. Eti kwa sababu unapendwa na bosi. Unajiona kwa sababu una ukaribu na bosi. Haya maisha umeyapatia. Kumbe una dhiki tu kama tulivyokuwa sisi. Hapa tulipo tunaongelea yule mama ambaye alikuwa anapata mshahara mdogo. Ili aweze kumsaidia mtoto wake. Hivi unajua mtoto wake ameumwa hospitali ni muda gani? Hata una huruma kuhusiana na hilo? Ah, wewe ni rafiki wa bosi eh? Unaona kwamba umeyapatia maisha. Sasa ngoja aje akufike na wewe. Jamani, mtu kama ameshindwa kufanya kazi akafukuzwa, sasa mimi nifanyeje? Mnataka nifanyeje? Mnataka nijinyonge kwa ajili ya huyo mama? Jamani, kila mtu aendelee na kazi. Hapa mimi niko napiga kazi. Napiga kazi bwana. Kwanza yule mama mwenyewe mvivu mvivu. Yaani wewe nguruwe wewe, siku ya kiyama utachomwa moto na hakuna mtu atakaye kusaidia. Yule mama mvivu mvivu, unasubutu kusema yule mama mvivu? Na kuombea matatizo ya kupate ili uweze kuheshimu watu wengine pindi wanapokuwa na majanga yao. Jamani, hilo ni dua la kuku, haliwezi kumpata mwewe.
Na wasikie mkiwa mnazozana. Jamani, nisameheni sana kwa kuingilia mazungumzo. Najua ni siku yangu ya kwanza kazini, lakini ni vyema nikajua kwani kuna nini kinachoendelea. Na huyo mama aliyefukuzwa amefukuzwa kwa sababu gani? Labda alipewa barua, labda kuna uchovu ambao alifanya, au labda alikiuka amri.
He? Jamani, kuku mgeni naye anataka kuingia kwenye taifa la watu waliowekwa kwenye kitabu cheusi. Wewe ndo umekuja kazini, ndo siku ya kwanza. Hata mshahara mmoja tu hujapokea. Tayari unataka kujua mambo ya ofisi. Hakuna chochote kinachoendelea hapa. Huu ni uzandi kitu, watu wameamua kupaka watu wengine matope.
Naitwa Cleopatra na sio kuku mgeni. Unaweza kutumia jina langu, ama kama uwezi ungetumia mgeni tu bila kutumia kuku. Unaniona nafanana na kuku? Nimeuliza tu vizuri, ni kitu gani kinachoendelea hapa? Kama hukutaka kunijibu, usinipe majina ambayo sio ya kwangu, sikubatizwa nayo.
He, inaonekana jamani huyu amekuja na moto. Huo moto utauacha pale getini ulipoingilia. Ndugu yangu, huku ndani tunaheshimiana. Usije na matishio hapa. Kwani ni kipi nilichokifanya kibaya? Unataka kuingilia mambo yasiyo kuhusu ya kazi gani? Eh? Badala ukae hapa watu kufundishe kazi unakuja na kierere. Ndugu yangu, huku ofisini kuna mambo mengi, utakutana na mengi. Mi mwenyewe nishachoka. Unamwona huyu anayeongea anaitwa Shibeda, kimbele mbele, sheata wa ofisi. Yaani kila kitu kinachofanyika yeye ndo huwa anampelekea bosi. Hapa tunapozungumza tunanyanyasika, Tunateseka, hatuishi kwa amani kwa sababu ya huyu nyung'unyung'u. Na nakwambia tena, wewe endeleza mdomo wako, ipo siku litakupata jambo, wewe utabaki kama umepigwa na butwa. Si unaona wenzako wanavyokuambia na unavyopuuzia? Nakwambia tena, kitakupata kitu wewe, makalio yote yatatetemeka.
Tafadhali, nitaomba mweze kunipatia nambari za simu za huyo mama aliyefukuzwa kazi. Lakini pia ni hospitali gani ambapo mtoto wake amelazwa? Na je, anaumwa kitu gani? Labda tungeweza kumsaidia chochote kitu.
Sasa utamsaidia na nini wakati leo ndo siku ya kwanza kazini, una mshahara? Ah? Eti Mungu mtu.
Msichana, nitakuomba ufunge mdomo wako. Unijue vizuri. Usifikiri kwamba mimi naogopa. Ni siku ya kwanza kazini, lakini inaweza ikakusababisha matatizo makubwa sana. Wagila tukipiga ni kipigo cha mbwa koko.
Kijana, nakumbuka kwamba nilikuwa nimekupatia kazi za kuweza kuprinti printi na kuweza kufanya mambo ya ofisini hapa na pale kuweza kurahisisha, lakini nimebadilisha msimamo. Kuna mama ambaye nimemfukuza kazi, kwa hiyo hakuna mtu wa kuweza kufanya usafi. Nadhani hiyo ni kazi nzuri sana na itakufaa. Kazi za vyeti, hivyo vyeti vyako wala hata visikutie wasiwasi. Watu wako na elimu kubwa tu, lakini wanafanya kazi hizi za kawaida. Wengine wako walio wanafanya kazi katika majumba ya watu wanadeki. Sasa usishangae, shukuru Mungu nimekupatia kazi.
Dada, kiukweli nilikubaliana na kazi ya kwanza ulionipatia ni kwa sababu tu nilikuwa sina kitu kingine cha kuweza kufanya. Dada, mimi nimesoma, ni msomi ambaye nimesomeshwa kwa shida sana, na kiukweli ndoto yangu ilikuwa ni kubadilisha nyumbani, kubadilisha mazingira ya nyumbani, japo hata kwa kazi kidogo tu nitakayoipata. Lakini dada, tena kazi ya kuosha vyombo, kazi ya kupika chai, kazi ya kufanya usafi, dadangu, hebu nionee huruma dadangu. Vyeti vyangu nimefanya vizuri, nilipata GPA kubwa.
Hiyo GPA kama unaweza kuibadilisha ikawa ni pesa, ingekuwa ni vizuri zaidi. Umekuja hapa kutaka kazi na mimi ndo ambaye ninayekupatia kazi. Sasa kama unaona hayo makaratasi uliyobeba yanaweza kukusaidia wewe kuweza kupata pesa, ondoka katika ofisi yangu, usinipotezee muda. Nimeshakwambia unataka kazi iliyopo ndo hiyo, hakuna kazi nyingine. Hizo GPA ni kitu cha kawaida tu, hakuna maajabu hapo. Ni wasomi wangapi wamesoma eh? Fanya basi iweze kukuzalishia pesa. Huwezi? Kakamate fagio ufagie, usiniletee ujinga hapa.
Naona kama nimeishiwa nguvu. Ah, kazi ya kupika chai, kazi ya kusafisha safisha vyombo, kazi ya kutenga chai. Jamani, mbona hizo ni kazi za kike? Yaani huyu mama anakuja kunipa eh. Sasa mimi nilisoma kwa sababu gani? Hiyo pesa ambayo mamangu alikuwa anabeba karai la mboga mboga, alikuwa anauza nyanya, anaombea watu, si bora angeweza kuwekeza akafanya biashara kuliko alivyowekeza katika elimu yangu. Sasa mbona kama haina thamani? Mbona kama anaishi kama mtu ambaye amelaaniwa?
Mama, mbona unaonekana macho yako kama ulikuwa unalia? Unaendeleaje mama yangu? Hapana kijana wangu, nitalia kwa sababu gani? Ni kazi nyingi tu huko ofisini nilikotoka. Mwanangu, daktari amepita amesemaje? Mama, daktari amesema kwamba alikuwa anasubiri uweze kufanya malipo ndipo waweze kunifanyia operation. Lakini pia kuna dawa ambazo ulitakiwa uweze kulipia waweze kununua, kisha ndipo waweze kunipatia kuandaa procedure za operation. Lakini mama, naona ulichelewa, umepishana na daktari. Huko ulikotoka mamangu ni salama? Niambie tu ukweli mama, kwa sababu unaonekana ni mtu uliyekata tamaa. Aaron mwanangu, mama yako niko salama kabisa. Si unaniona hapa mwanangu? Acha kuwa na wasiwasi eh? Hizo dawa utapata. Kuna pesa ambayo nimeambiwa kwamba itaingia jioni, kwa hiyo utapata dawa mwanangu, na hiyo operation tutafanya. Si tunamwamini Yesu? Ndiyo mama, namwamini Yesu na atanipambania, nitarejea tena katika hali yangu. Hivi mama, wakishanifanyia operation, unajua ni lini nitarudi shule? Kijana wangu mzuri sana, utarejea shule mara baada tu ya kupona eh? Ukipona tu kidonda chako utarejea shule. Kwa hiyo usijali mwanangu, kila kitu kitaenda sawa. Mwenyezi Mungu ni mwaminifu sana katika maisha yetu.
Huyu anaandika vitu gani? Hivi ndivyo ripoti inavyoandikwa? Yaani kumbe hata kuandika ripoti hajui. Na ndio maana alikuwa anajizungusha kama kichwa kinamuuma hivi. Hii ripoti itakuja kumtia aibu. Oh, kumbe swali lenyewe ndo hili. Anabidi andike ripoti ya kitu hiki. Haya mambo ya uchumi mimi nimesomea. Ngoja nikaandae ya kwangu. Yawezekana huyo akishindwa, naweza kuchukuliwa mimi.
Yesu nisaidie.
Hivi unajua ni nini kinachoendelea? Mgeni mpya. Yaani ana kelele sijapata kuona. Si anataka kuingilia mambo. Kama ulivyosema, huyu atakuwa ni kimbelembele. Na atakuwa anachunguza tu vitu. Usikute akampelekea mkurugenzi. Huyu mgeni, iwapo anajaribu kuweza kunipima uwezo wangu, nitamwonyesha kwamba mimi sijaribiwi. Shibeda, wala usiwe na wasiwasi. Nina kikao muhimu sana na mkurugenzi kesho. Kuna vitu vya muhimu sana ambavyo tunapaswa kuweza kuvifanya. Sasa kwa sasa hivi siwezi kushughulika na huyo takataka. Nitampangia siku yake, na hiyo siku atajuta kwa nini alikubali kuweza kuajiriwa katika hii kampuni. Atachukua kila kilichokuwa chake na ataondoka kurudi nyumbani kwao. Ni vema ukafanya hivyo mapema Sheila, kwa sababu hao watu wanaokujaga na kujidai wanachunguza hawa walioletwa na wakubwa, huwezi kujua ni nini kitakachotokea. Asije akaja kukuharibia, kwa sababu anaonekana kabisa na kelele. Mara amuulizie yule mama mpika chai, anahusika vipi na yule mama mpika chai? Alafu kinachonisikitisha zaidi, sisi tulikuwa tunamfundisha kazi, badala ya kukaa na kusikiliza kile tunachomfundisha. He? Si mtu akabeba mabegi yake na kuondoka, yani kana kwamba ametudharau. Aliyempa mamlaka ya kuondoka ni nani? Mbona hajazungumza na mimi? Yaani mimi namwajiri alafu anakuja na kuondoka vile anavyotaka. Sikiliza nikwambie Shibeda, huyo mgeni atakaporejea naomba aje ofisini kwangu. Hawezi kuichukulia hii ofisi kama shimo la taka la kuingia na kutoka, kwamba amekuja kutupa takataka hapa. Kama anaitaka kazi, itabidi afuate misingi ambayo iko katika kazi, na sio kuja kujifanya kama yeye sijui ni bosi hapa. Anataka kumpanda nani kichwani? Ndo sielewi anataka kumpanda nani ama anamaanisha kitu gani?
Samani daktari, kuna mama ambaye anaitwa Neila mwenye mtoto wake ameitwa Aaron. Amelazwa katika hiyo hospitali, alikuwa anahitajika kufanyiwa operesheni. Nilikuwa napenda kufahamu ameshapata huduma.
Oh. Yule mama ambaye anasubiri mtoto wake aweze kufanyiwa operation. Bado hajafanikiwa kufanyiwa operation. Bado pesa yake haijakamilika. Na pia tulimwambia aweze kutafuta pesa za kuweza kumnunulia mtoto dawa za kuweza kufanya yale maandalizi ya awali kabla ya operation, lakini bado pia hajafanikiwa. Kwa hiyo bado tunaendelea kumsubiri, ijapokuwa tatizo ni kubwa. Iwapo atachelewa sana, hii inaweza ikampelekea mtoto wake umauti hata ukamfika. Wewe ni nani?
Mimi ni Msamaria mwema daktari, nilikuwa nahitaji kumsaidia huyo mama, lakini sikutaka uweze kumweleza huyo mama kitu chochote. Nitamtafuta kwa wakati wangu na kuweza kuongea naye. Nilikuwa nimeleta hizo pesa, nataka nione hiyo fomu ya huyo mtoto kwamba anahitajika kiasi gani aweze kufanyia operation. Alafu utamwambia mama huyo Msamaria mwema atamtafuta kwa sababu nambari yake ya simu ninayo. Kwa hiyo nitamtafuta. Ninachokitaka sasa hivi ni maelezo ya kiasi ambacho wanadaiwa.
Oh, sawa, hakuna shida. Litakuwa tena umefanya jambo zuri kabisa, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Basi nitakupeleka sehemu ambapo utaweza kupatiwa fomu ya matibabu ya huyo kijana na dawa ambazo anazotakiwa kutumia na pia pesa ambayo anatakiwa kulipa ili aweze kufanyia operation. Lakini pia ingekuwa ni vizuri kuweza kukutana na huyo mama, kwa sababu kiukweli huyo mama amekuwa akifanya kazi asubuhi na jioni ili kuweza kuhakikisha mtoto wake anaweza kupata huduma hapa hospitalini.
Hakuna shida daktari. Kwa sasa ninachotaka ni kuweza kukamilisha hiyo mipango ya kuweza kulipa hiyo pesa. Alafu hivyo vitu vingine vya kukutana na huyo mama tutakutana tu.
Natumai mke wangu kila kitu umekamilisha na umeongea na Mbemba vizuri, anachokwenda kukiwakilisha kule kikapate kuwa ni kitu chenye maana, kwa sababu hatutegemei kuupoteza huu mradi.
Huu mradi ni kitu ambacho tunachokitaka, na mkurugenzi atakapotupatia pesa tutaweza kumalizia na mambo yetu mengine. Mke wangu, tunajiweka sisi kwanza kabla hii kampuni. Hii kampuni inaweza ikaja ikafa, lakini miradi yetu ikiwa tumeisimamisha vizuri, tutaweza kuendelea mbele.
Kila kitu kiko vizuri mume wangu, wala hata usiwaze. Mbemba nimeongea naye vizuri sana, na kiukweli namwaminia Mbemba, amefanya kazi nyingi sana. Hii ya kwetu hawezi kuiharibu, na ndiyo maana mpaka nimekuambia mume wangu huyu ni mtu ambaye tunaweza kumwajiri na kumtumia. Nina uhakika 100%. Lakini kuna kirusi kimoja mume wangu, yule msichana ambaye mkurugenzi amemleta, nasikia ameanza kufuatilia mambo ofisini na kuanza kunyukua nyukua, asije akaja akatuharibia.
Lakini si nadhani tulipanga kabisa vizuri hili kwamba inabidi umwekee pesa aonekane kama yeye ndo ameiba. Najua yule mkurugenzi hawezi kusamehe mtu ambaye ameiba. Yes, unaweza kumchezeshea mchezo yote. Mke wangu, nakuamini wewe ni mastermind. Hii kampuni tumeendesha miaka yote hiyo bila mtu yoyote kuweza kuelewa ni kitu gani kinachoendelea, na mkurugenzi amekuwa akiona tu matokeo bila kujua matokeo hayo yanatoka wapi. Mke wangu, fanya kitu.
Mume wangu, wala hilo lisikupe shida, kwa sababu unanijua mimi vizuri. Nataka kwanza tumalizane na swala hili la mkurugenzi, tuweze kukamilisha hiyo ripoti ya mkurugenzi, na tukimaliza kesho, mume wangu, huyo msichana ataondoka mwenyewe, atabeba kila kilichokuwa chake na atatuachia ofisi yetu kwa amani. Tutaajiri watu tunaowataka sisi na tunaowaamini sisi, na hawa wengine waliokuwa na meno lakini wasiong'ata.
Kwa kweli Osta, sidhani kama naweza kuvumilia eti nikamaliza wiki. Tayari nimeshaona mapungufu mengi sana pale ofisini. Wale watu ambao mkurugenzi amewaweka pale, amewapatia mamlaka makubwa sana. Wanaendesha ile ofisi vile wanavyotaka wao, na wanafanya kile ambacho wanakitaka wao. Wanawatishia watu, hawawapi haki zao, na wakati mwingine hata kusikilizwa wasikilizwi. Wako watu ambao wana vichwa vizuri na yaani maono mazuri katika kampuni, lakini hawasikilizwi.
Kwa hiyo unapanga kufanya nini, Cleopatra? Kwa sababu kama iwapo umeshaona mapungufu, ni vema kuweza kuyafanyia kazi ili kuweza kuinusuru hii kampuni hata hicho ambacho kimebaki. Hatujui ni kiasi gani ambacho watakuwa wamechukua. I'm sorry kwa kushindwa kusimamia vile ambavyo unavyotaka, lakini niko tayari kuweza kukusaidia kuweza kurejesha kampuni hii ya kwako mikononi mwako, tena ikiwa salama kabisa. Nipe mkakati, unataka nifanye nini?
Ninachotaka kukifanyike ni kwamba uitishwe mkutano. Kuna project ambayo wameiandalia ripoti, wanataka waisome mbele ya mkurugenzi ama wamwelekeze mkurugenzi ni kitu gani ambacho unataka kukifanya ili mkurugenzi aweze kupitisha pesa. Sasa mimi nataka huo mkutano tuwepo wote, na hiyo ndio siku ya kuniintroduce mimi kama mwenye kampuni, kwa sababu hakuna mtu ambaye ananijua na hakuna mtu ambaye anajua kama ile kampuni ni ya kwangu.
Hilo ni jambo dogo sana, Cleopatra. Mimi niko tayari, na kama kesho ndo siku ambayo wanafanya hayo mambo ya ripoti, kesho tunaweza kumaliza kila kitu kama tayari umeshajiridhisha, na nakuhakikishia ile kampuni bado haijafikia ubaya wa hivyo ambavyo inavyotangazwa huko nje. Unaweza bado kusafisha jina lako na kuweza kuiendeleza vizuri, na nitakushika mkono.
Shukran sana Oscar. Mpaka hapo utakuwa umeishika mkono vya kutosha. Nataka kusafisha uchafu wote katika kampuni yangu. Nataka nianze upya. Nataka iwe ni kampuni ambayo inasaidia watu, hainyanyasi mfanyakazi, inalipa watu kwa wakati na inasimamia misingi ambayo imeiweka. Oh, madam, good morning. Samahani, nilisikia ulikuwa unanitafuta, lakini jana sikufanikiwa kukuona.
Hivi wewe maskini takataka, nini ambacho kinakudanganya? Ni hayo mawigi unayovaa ndiyo yanayokudanganya? Kwa sababu yamenyooka. Ulikuja kuomba kazi, nikakupatia masharti ya kazi. Unawezaje kuondoka kabla muda wa kuondoka ofisini haujafika?
Samahani madam, sikupanga iwe hivyo, lakini nilipata dharura kidogo, tumbo lilikuwa linaniuma.
Nilishindwa kuweza kukaa hapa ofisini, ikabidi niondoke. Nisamehe sana, sikufuata utaratibu.
Usiniwekee sura ya unafiki mkubwa wewe. Leo nina kikao cha muhimu sana, inabidi nimalizane na kikao hicho, na baada ya kumalizana na kikao hicho, nataka uje ofisini kwangu uweze kuniambia hicho ulichokifanya, nani ambaye alikuagiza? Katika mkataba ambao nilikupatia uliona kuna kipengele ambacho kimeandikwa kwamba mtu anaweza akajiondokea tu ofisini? Usiniletee mchezo wewe. Mwanamke pekee ambaye anaweza kutoa sauti katika hii ofisi ni mimi, kwa sababu mimi ni kiongozi mkubwa katika hii kampuni.
Madam, tafadhali ninakuomba, nakuomba madam, sikupanga kukuvunjia heshima, sikupanga kuondoka kabla ya muda kufika, lakini madam, tayari hali yangu ilikuwa ni tete na ningeendelea kukaa hapa hali ingeharibika zaidi na ungeweza kunicheka kwa kuharibu hadhi ya hewa, lakini sio kukukosea adabu.
Nataka uniandikie karatasi 200 za kuomba msamaha. Karatasi 200 na zote ziwe zimejaa. Uandike maneno ya kuomba msamaha, uniletee ndani ya dakika 30. Na sitanii, namaanisha hivyo. Tutakapomaliza kikao, naamini utakuja na hizo karatasi 200 zilizoandikwa maneno yote unayoyajua kuomba msamaha ndani ya hizo karatasi. Sikai na bengwela mimi. Umenisikia wewe? Wala sijaja kufuga vinyago vya urembo huku ndani. Kama ulikuja hapa kama Sister Du, mimi nitakuondoa kama mtumwa.
Sheila, vipi? Mbona unaonekana umekasirika? Vipi? Au kikao kimeahirishwa?
Hebu kuwa serious Mbemba. Nimekasirika kwa sababu kuna punda mmoja huko anataka kunipanda kichwani. Natumai tayari umeshajipanga. Na kuamini Mbemba. Natumai hautoniangusha. Mkurugenzi atakapokuja, natumai umejipanga vizuri kuweza kukabiliana naye. Na ana maswali, nikwambie tu hivyo. Kila kitu ambacho atakachokiuliza inabidi ukijibu kwa usahihi. Naamini ya kwamba hiyo ripoti ambayo umeandika unaelewa ni nini ambacho umeandika huko ndani.
Mimi tayari nimeshajipanga, ondoa shaka kabisa katika hilo. Huyo mkurugenzi niko tayari kuweza kukabiliana naye, na nakwambia sasa hivi inabidi mwanze kupiga mipango. Hili dili tayari mmeshalipata, kwa sababu mimi Mbemba huwaga nafanya kitu ambacho nina uhakika nacho 100%. Hautojutia Sheila kuweza kunipatia hii nafasi. Nakwambia tena, Mbemba sijawahi kukosea. Kwa hiyo twende tu tukajipange. Na unaweza kuniambia huu mkutano unafanyikia wapi?
Angalau umenieleza kitu ambacho kina matumaini. Huu mkutano utafanyikia katika ofisi kuu. Huko ndiko ambapo tutakapofanyia huo mkutano. Sijui mkurugenzi atakuwa na maswali gani, lakini jua kwamba yule mkurugenzi atabiriki. Kwa hiyo inabidi umsikilize kwa makini na kuyajibu kwa uwasaha. Na kama utakuwa uelewi, hakuna shida. Unaweza kumwambia mkurugenzi akarudia na ukaweza kuelezea pointi zako vizuri. Mbemba, just know this one is very important to us.
Hey.
Ila wewe dada, wewe ni mnafiki unajua. Yaani umeenda kumchoma mwenzako kwamba jana aliondoka wakati alituaga kabisa akasema ajisikii vizuri. Kwa hiyo nilitakiwa nifanyeje? Ninyamaze kimya ili wote tuje tuonekane wajinga? Jamani, mtu pekee ambaye anatakiwa kwenda kuombwa eti ruhusa ya kuondoka hapa ni bosi. Na tunajua bosi ni nani hapa. Mtu hawezi kujiamulia tu na kuondoka. Hii ni ofisi, sio klabu ya pombe za kienyeji.
Yaani wewe Shibeda, sijui una shida gani wewe msichana? Kwani unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Kwani ilikuwa kuna umuhimu gani wa kwenda kumwambia? Alikuja kumuulizia hapa? Hapana. Lakini kwa nini ukamchomea mwenzio? Sio kilabu cha pombe tunajua, ni ofisi tunajua. Lakini je, ulitaka mwenzako aje kweli aanze mambo yaanze kumharibikia hapa? Na ameshasema kwamba tumbo lilikuwa linamuma.
Jamani, mimi nawashangaaga. Yaani mnapotezaga muda na huyu Kalmakenge. Mtu kila siku umbea. Yaani nyinyi hamjamzoea tu kwa umbea ambao amezoea huyu msichana, na kwambia atakufa mdomo wazi. Yaani atapigwa na radi, tako moja lipauke, na kwambia tena. Msichana gani huyu jamani, kazidi kuwa umbea. Yaani yeye tu sontotototo. Chocho chocho chocho. Yaani akai akakalika.
Umbea tu. Ah, mi niendelee na ya kwangu jamani, umaskini niliyokuwa nao. Asiende akaseme na kale kamaskini kanataka kufutwa kazi.
Najua watu wengi hawakufahamu. Wanafahamu siku zote Aniseti ndio wanakuja, ni mkurugenzi mkuu, lakini hawajui ni nani aliyempatia ukurugenzi mkuu Aniseti. Kwa hiyo binafsi leo ningependa kukutambulisha Bwana Oscar, kama wewe ndiye mmiliki wa kampuni hii ya Peter Enterprise, na nikukaribishe sana. Ofisi yetu ina furaha leo kuweza kukupokea.
Shukrani sana mzee wangu Aniseti, na asante sana. Naona unafanya kazi kadri ya uwezo wako, lakini pia mimi Oscar sio mmiliki wa kampuni ya Peter Enterprise. Mimi ni mtu ambaye ninamwakilisha mmiliki, lakini yupo mmiliki na leo sote tutamuona.
Samahani sana Bwana Oscar kwa tahamaki ambayo nimeipata, kwa sababu sikuwahi kujua kama wewe sio mmiliki wa kampuni hii, lakini natumai tutakwenda kumwona sote. Basi leo hapa mbele yetu ziko projekti mbalimbali ambazo zimeandaliwa na ripoti yake itasomwa hapa mbele yetu, na tayari msoma ripoti ameshaandaliwa. Ningemuomba kwa heshima na taadhima aweze kuja na kuweza kutusomea ripoti yetu ya wapi ambapo tunaelekea.
Nimkaribishe sana, na mimi pia ningependa kumsikia.
Kwa majina nafahamika kama Sheila, ni mwandamizi mwongozaji katika kampuni hii na ambaye atakayetusomea na kutuelekeza kuhusiana na huo mradi wetu mpya ni Bwana Mbemba. Nitakuomba Mbemba uweze kusimama na kuja hapa mbele kuweza kuwaelezea wageni wetu rasmi kwamba mradi wetu unahusika na nini na vitu gani ambavyo vitakavyohitajika. Asante.
Kwa majina anajulikana kama Mbemba. Nilikuwa na miradi mingi katika akili yangu, lakini huu niliuona ni mradi ambao unafaa sana kwetu sisi, na iwapo tukiutumia vema unaweza kutuzalishia ama kutuletea matokeo yaliyokuwa chanya katika kampuni yetu. Kama tunavyojua, kampuni hii ni ya usafirishaji. Basi iwapo tukitafuta masoko nje ya kununua bidhaa zetu hapa ndani ya nchi na kuzipeleka nje ya nchi, sijui ni kwa nani, lakini nyinyi ni mabosi, mnaelewa, mnaweza kufanya huo uwekezaji, tunaweza tukapata pesa nyingi.
Kijana, hicho kitu unachokizungumza ni mradi gani hapo ambao umeuongelea? Kwa sababu unaongea kutoka kuingia kwenda sijaelewa.
Mke wangu, ni vitu gani huyu mbumbumbu anaongea? Bwana anatutia aibu. Hivi vitu kweli tulivyoongea okay.
Neo, calm down. Hebu tumsikilize kwanza, labda anaweza kumshawishi mkurugenzi. Huwezi kujua.
Ninachokimaanisha hapa ni kwamba watolewe watu waende nchi za nje wakapate kuchunguza namna gani ambavyo tunaweza kupata masoko ya product za hapa nyumbani, nikimaanisha tunasafirisha product za hapa nyumbani kuzipeleka katika masoko ya nje ili kuweza kutanua soko letu na kuweza kuingiza pesa zaidi katika kampuni yetu.
I think you guys you're not serious. Mimi nilisema project ambayo inaweza kufanyika ndani ya nchi. Tunawezaje kwenda kuchunguza habari za nje ya nchi wakati ndani ya nchi masoko yetu hayajasambaa? This is ridiculous. Nilitoa taarifa kabisa kwamba nataka project ambayo itaweza kutuongezea pesa katika masoko ya ndani na sio nje.
Inaonekana dhahiri kabisa watu ambao walihitajika waweze kuandaa huu mradi hawajajiandaa. Kwa hiyo huu mradi ni failure. Na basi ningependa kumkaribisha muweze kumtambua rais wa hii kampuni na kuomba huweze kuja mbele rais wetu.
Thank you so much, Oscar. Wacha nijitambulishe vizuri. Mimi kama mfanyakazi wa Peter Enterprise niliyeombewa kuweza kuajiriwa katika kampuni yangu mimi mwenyewe. Naitwa Cleopatra Peter. Peter ni jina la baba yangu ambaye ameshatangulia mbele zake muda mrefu, na kiukweli nilitamani kuweza kumwenzi baba yangu. Nilipatia kampuni yangu jina la Peter Enterprise. Kwa wakati wote ambao nilikuwa nje, nilikuwa natamani kampuni yangu iweze kuwasaidia watu, lakini nilijiuliza, kwa nini kampuni yangu kila wakati ina sifa mbaya? Watu wanaiongelea vibaya. Nini ambacho kilikuwa kinaenda ndivyo sivyo? Na kwa observation yangu ambayo nimefanya, ni wale ambao wamepatiwa madaraka. Mkurugenzi Oscar alikupatia kazi, lakini ulishindwa kuisimamia kazi, na ndiyo maana kampuni siku hadi siku ilikuwa inachafuka. Najua safari nitakao kwenda kuianzisha nitakuwa naanza upya kwa sababu ya hawa watu wawili, mke na mume ambao mmewaajiri kwa kuweza kuwanyanyasa wafanyakazi, kuweza kuchafua jina la kampuni yangu, kuweza kula rushwa na kutakatisha pesa kupitia kampuni yangu. Hivyo basi, masuala hayo tayari nimesharipoti serikalini, na hivi tunavyozungumza hapo mlangoni, nadhani wanaingia ni maaskari ambao watakuja kuwakamata hawa watu wawili. Kuanzia sasa, Neo pamoja na Sheila hamna nafasi katika kampuni yangu, lakini pia Shibeda pamoja na Mpemba pia hamna nafasi katika kampuni yangu. Nasema hivyo kwa sababu Shibeda alikuwa anachukua information kutoka kwa wafanyakazi wengine na kupeleka kwa Sheila ambaye kazi yake ilikuwa ni kufukuza kazi na kunyanyasa watu. Siwezi kukaa katika kampuni na watu wa namna hiyo. Bemba ni mtu ambaye haja qualify kuweza kupewa nafasi katika kampuni, lakini kutokana na urafiki ambao alikuwa nao na Sheila, aliamua kumwajiri bila hata kuwa na qualification. Hivyo sitoweza kukaa na mtu kama huo. Nitaamua na nitapanga tena namna ambavyo ninataka kuendesha kampuni yangu. Na kwa kusema hayo basi, mimi naomba niishie hapo. Iwapo utaendelea pamoja na sisi, tutaweza kukupatia mkataba mpya ambao tutaingia pamoja na nyinyi. Lakini msiogope, kila kitu kitakuwa sawa, na kuanzia sasa hivi mambo yatabadilika, kwa sababu nataka kuona kampuni hii ama jina la baba yangu ikiwa linazungumziwa kwa mazuri. Polisi, chukua hao wezi wawili. Wote mliobaki hapa tutafanya kazi pamoja.
Asante mwanangu.
Kukaribisha tena ofisini Mama Aaron.
Oh, tu. Siamini nilipokata tamaa ndipo nilipopata ajira. Mama, we made it. Jason ana kazi sasa, sio mpika chai tena.